Ding ding though, you know, right? That's kind of the vibe, yeah.
Kwenye matamasha kama Gigi huwaga ni mtu wa kupendeza sana. Nataka nijue muonekano wako wa leo, nani kakuvisha?
As always, ananivisha kwenye show zangu, ananivisha kwenye appearance, ananivisha kwenye shows, anaitwa Michael Williams Miwi mmoja. Hata kama tumefungiwa tunaweza kuvaa pia.
Okay, birthday. Lakini mpendeza kinoma noma.
Na tukapendeza. Kawaida, an angel. I wanna be angel. I'm tired to be a devil. So this is angel in manyoya fulani, malaika.
Mji mgumu bila Gigi Money bwana.
Inawezekana.
Tupe experience ya kukaa kimya kimziki kwa muda ambao uko lock.
Au uone.
Experience ya
Ya kukaa kimya kwa muda ambao uko umefungiwa kwa No, I mean sio kuongea, huu muda ambao labda utoe kazi zako za kimziki, fans wakusikii na nini na nini.
kimya, mimi sinaongea hapa, kwani siongea? Yaani kazi gani? We nyimbo yangu mimi ushaisikia nimetoa boom kubaka Mario ipi? Au kama Rayvanny albamu nyimbo 12. This is kind of my life. I'm okay. Napitia lesson, napitia mafunzo na enjoy tu. Yaani nimefungiwa ndio, lakini si kwamba I need to cry kwa sababu kuna watu eti hawana hata maisha yangu na hawajawahi kuhisi watayapata. Na wanalala nje, hawajawahi kula chakula nachokikula, hawajawahi kwenda sehemu nazoenda and they still wish to be good. Kwa mimi kufungiwa miezi 6 si kwamba nashindwa kusurvive.
Sure.
Umenielewa? What I feel is a lesson and I have to go through it.
Naomba utupe labda lesson tatu ambazo umejifunza so far.
Sina hata moja.
Eh bwana Gigi Money vipi?
Unapochoka lesson nimejifunza ila sina hata moja kichwani. Ipi unaongelea? Oh.
Yo, vipi Wasafi tumeona amepunguziwa adhabu, vipi kuhusu wewe?
Mimi sijapunguziwa miezi 6 ile ile baba, tunapambana vipi? Unataka kunipunguzia?
Hamna. Huu ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa makopakopa. Tulitegemea labda utakuja leo na shemeji kidogo, vipi?
Nimekuja naye sema hujamuona, haba macho yako na makengeza. I'm not single period.
Kwa yupo karibu hapa tumuite labda tumuone.
Sio star wala hajaomba interview wala haimbi, sio dancer, sio Mzee Yobo, sio mtu yote. Yaani sio mtu yote, sio Diamond, sio Harmonize. Yaani sio hata Lamigali, sio Bongo Movie, sio. So sio maisha yake vipi? Yeye maisha yake ni kuishi na Gigi Money, kunipenda mimi kumpenda inatosha. Wewe ni nioji mimi. Unataka kunijua nioji mimi. Tuchefuane na mimi, bwanangu mwache.
Sasa bana kuna video kidogo hapa kati imetembea, tumemwona The Cute akiwa na Mojay.
Any question? Nani?
The Cute akiwa na Mojay na kwa comment kwenye post ya Juma Lokole akasema mji mgumu.
Nani?
The Cute.
Nani?
The cute, the cute.
The Cute.
Ndo nani?
Mwanamuziki mwenzako.
Mwanamuziki mwenzangu mimi? Ambalulu.
Mwanamuziki mwenzako wa kike.
Ambalulu ndo mwanamuziki mwenzangu. Amba namjua. Tulewe.
Una lipi la kumwambia The Cute? Manake alikuwa na Aristotle na Aristotle alimwambia kwamba endelea kudanga dada. Wewe una lipi la kuongea kama Gigi Mikiki?
Nani?
Aristotle alimwambia The Cute, naona unamdangia, anamdangia Mojay, endelea kudanga.
Nani? Mmoja ni nani? Pata kosa.
Kama na labda Gigi baada ya adhabu kuisha unarudi na kasi gani hasa?
Tasikatoe. Isirudi leo la kesho. Yaani ngapata mimba ngangaza premature. Yaani usijali kuhusu mimi, fanya mambo yako.
Au baby?
Yeah, yani alotoa nyimbo atoe, atoe na filamu na series na movie. We gonna watch it. My life is good, bro. Just know that. Mimi sina haja kumwongelea mtu.
Gigi, Gigi, leo umekuja kwenye uzinduzi wa sister yetu hapa, albamu yake mpya.
Sister yako pia.
Ya sister yetu wote kwa upande wa muziki. Na nilikuwa nataka kujua ukiangalia lifestyle yake so far kuanzia alipoanza mpaka alipoishia, sio mtu ambaye amekuwa kwenye scandals hapa na pale mpaka hapo alipofikia.
Umjui Jide.
Listen, amekuwa kwenye mafani.
Umjui Jide. Hajawahi kuwa kwenye scandal.
Wewe unamjua vipi Gigi? Gigi unamjua vipi?
Ashakuwa kwenye scandal za mapenzi, Ghana up and downs, kuumizwa and everything.
Ila tujasikia akifungiwa.
Hajafungiwa, yeye alifungiwa na mtu ambaye ashafariki. Yaani alifungiwa na akaonyesha yeye ni legend. So, my dear, when you read about some, listen, umeniuliza unaendelea kupambana.
So swali langu
Tupambane haya, tubishane.
basi endelea.
Kwa nikwambie, me I'm not going just because I'm going. Mimi naangalia watu wenye stories zao. She's powerful. She's just her. She can do things people don't wanna have to do. Yeye anafanya anachojisikia. Anafanya hata mimi anaweza. Mimi ndo huyo, mimi ni Jide. I'm commando too, my nigga. Just take it. And we share birthday. Surprise.
Okay, Gigi, vitu gani ambavyo umevikamilisha mwaka 2021 ambavyo ulitamani kuvikamilisha ndani ya mwaka huu?
Kumnyoa Maila nywele kuwa na kipara.
Hivyo na vitu ambavyo
Ndio nilichokamilisha kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu. Nawaza kumnyoa mwanangu nywele kwa sababu hajiona pretty sana. Kwa nikamuonyesha kwamba kichwa chake mfano baba yake kina mapembe. Basi hamna kingine. Unafikiri nitakamilisha nini? Nimefungiwa watu wapi hela? Babako danga langu. Bro, what are you saying?
Gigi, Gigi, kuna kipindi ilitrend video Unalia kwamba Mo J amshughulikia au agharamii I mean, gharama za mtoto. Ila right now umefungiwa, tumeona Mo J yuko na mtoto nini, anazunguka naye na nini na nini. Ni kwamba tuseme labda kwanza umefungiwa labda
Kwa hiyo kuwa na mtoto anamhudumia, si babake yule au hujui?
no. Ndo labda tuweke wazi hapo, labda imekuwaje kwaje right now mtoto yuko kwa Mo J?
Mimi am cool person bro. Mimi naweza nikakuchukia afu nikakupa chakula, unajua hilo?
No.
Ila sikupi funguo ya maisha yako. Nakupa ushibe uendelee kuniona. Kwa hiyo yani yule ni mwanae, siwezi kubadilisha.
Vipi ile video ilisaidia Mo J kuleta kumgharamia mtoto?
Ilisaidia sana, wewe huwezi kujua sana.
Serious?
Chambo langu ni 3G, 6G South Africa. Kwa bro, mimi siwezi kufanya kitu ambacho nikufurahishe wewe, maana hata ulichokivaa mimi nilichokivaa tofauti.
Sure.
Kwa hiyo nafanya vitu kwa ajili ya maisha yangu yenyewe nayajua magumu. Nikipigika nataka msaada na nauomba Insta. Kwa hiyo yeah, I was lonely, I was really really fat up. Yeah.
Tumekuja na crown yetu kama kawaida.
Utani na bajaji. Tumeulizika.